Kwingineko, mwanasheria mkuu Dorcas Oduor amesema bado hajapokea mawasiliano yoyote kutoka kwa Mahakama ya Haki ya Afrika Mashariki kufuatia ombi lililowasilishwa na Bunge la Mwananchi kutaka haki itendewe watu waliolazimika kuhama makazi yao kutokana na mafuriko na waathiriwa wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024. Oduor aliyekuwa katika jumba la sheria leo kwa mkutano wa kuelimisha umma alisema ofisi yake iko tayari kuiwakilisha serikali kama mshauri wa kisheria iwapo itahitajika kufanya hivyo. Hayo yanajiri huku mahakama hiyo ikiwataka maafisa wakuu serikalini wakiwemo waziri wa usalama wa kitaifa Kithure Kindiki na kamanda wa polisi katika eneo la Nairobi Adamson Bungei wajibu ombi lililowasilishwa katika mahakama hiyo katika muda wa siku 45 kuhusiana na ukatili wa polisi na visa vingine vya ukiukaji wa haki za kibinadamu. Mwanahabari wetu Abdi Aziz Hashim na maelezo zaidi.
Siku chache baada ya Mahakama ya Haki ya Afrika Mashariki kuwaagiza baadhi ya maafisa wakuu serikalini wajibu ombi hilo lililowasilishwa katika mahakama hiyo. Mkuu wa sheria Dorcas Oduor anasema ofisi yake bado haijapokea mawasiliano yoyote kutoka kwa mahakama hiyo iliyo Arusha, Tanzania.
We have 45 days that the judges have clearly stated that the Republic of Kenya has to file a substantive response to the allegations that have been put forward by Bunge la Mwananchi.
Akiongea katika jumba la sheria wakati wa siku ya kuelimisha umma, mkuu wa sheria Dorcas Oduor alisema ofisi yake bado haijapokea ombi hilo lililowasilishwa dhidi ya maafisa wakuu serikalini ambao wameshtakiwa kwa kutekeleza uhalifu dhidi ya binadamu wakati wa maandamano ya miezi 2 ya kundi la Gen Z.
Yesterday, as you are well aware, Kenyans, especially state officials, high-ranking government officials, have been sued at the East African Court of Justice. Has that case reached, given that the Republic of Kenya has been given 45 days to respond?
Today is a Saturday, and I'm yet to check on my desk. But whatever is required of me as the Attorney General of Kenya, I will do it. And whatever I do, just be assured that it will be in the public interest.
Dorcas hata hivyo anasema yuko tayari kuiwakilisha serikali iwapo suala hilo litawasilishwa rasmi ofisini mwake.
You're confirming to Kenyans that the Attorney General will defend the state officials at the East Africa.
The Attorney General will do what the Attorney General is required to do under the Constitution and will make sure that whatever the Attorney General does is in the public interest.
Kwenye maagizo ya mahakama hiyo, aliyekuwa Inspekta Jenerali wa polisi Japhet Koome, waziri wa usalama wa kitaifa Profesa Kithure Kindiki na kamanda wa polisi katika eneo la Nairobi Adamson Bungei ni miongoni mwa wale wanaohitajika kujibu ombi hilo.
We have also put in an application for the indictment of 5 individuals that we believe that bear the greatest responsibility so that they are individually held culpable.
Akiongea baada ya kuwasilisha ombi hilo katika mahakama hiyo, Bunge la Mwananchi likiongozwa na rais wake Francis Awino lilisema lina imani kwamba waathiriwa wote wa ukatili wa polisi na waliolazimika kuhama makwao kwa sababu ya mvua watatendewa haki.
Then we have the public trustee.
Wakati huo huo, mkuu wa sheria atahakikisha idara ya mahakama inafanya kazi pamoja na asasi zingine za serikali.
Obedience of court orders. The law requires that we obey court orders. As and when an occasion arises, I will urge everybody, not only the executive, everybody and all of us, to obey court orders. If we find that they are difficult to satisfy, we have an opportunity where we can still go back to court to ask them to review.
Abdiaziz Hashim, Dira ya Magwiji.